Somo la kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 22 aya 3 hadi 16. Paulo aliwaambia makutano, mimi ni mtu wa Kiyahudi, nazaliwa Tarso, mji wa Kilikia, ila nililelewa katika mji huu miguuni pa Gamalieli. Nikafundishwa sheria ya baba zetu kwa usahihi, nikawa mtu wa jitihada kwa Mungu kama ninyi nyote mlivyo leo hivi. Nikawaudhi watu wa njia hii hata kuwaua, nikawafunga, nikawatia gerezani wanaume na wanawake, kama kuhani mkuu naye anishuhudiavyo, na wazee wa baraza wote pia, ambao nilipokea barua kwao kuwapelekea ndugu wale. Nikaenda Dameski ili niwalete wale waliokuwa huko hata Yerusalemu, hali wamefungwa ili waadhibiwe. Ikawa nilipokuwa nikisafiri nikikaribia Dameski, wakati wa dhuhuri, ghafla nuru kuu ilitoka mbinguni ikanimulikia pande zote. Nikaanguka chini, nikasikia sauti ikiniambia, Sauli, Sauli, mbona unaniudhi? Nikajibu, wewe u nani Bwana? Akaniambia, mimi ni Yesu Mnazareti, ambaye wewe unaniudhi. Na wale waliokuwa pamoja nami waliona ile nuru, sauti ya yule aliyosema nami. Nikasema, nifanye nini Bwana? Bwana akaniambia, simama uingie Dameski, na huko utaambiwa habari za mambo yote yaliyoamriwa uyafanye. Na nilipokuwa sioni kwa sababu ya fahari ya nuru ile, nikaongozwa na mikono yao waliokuwa pamoja nami, nikaingia Dameski. Basi mtu mmoja Anania, mtauwa kwa kuifuata sheria, aliyeshuhudiwa wema na Wayahudi wote waliokaa huko, akanijia, akasimama karibu nami, akaniambia, ndugu yangu Sauli, uone. Nikamuinulia macho yangu saa ile ile. Akasema, Mungu wa baba zetu amekuchagua wewe upate kujua mapenzi yake na kumwona yule mwenye haki na kuisikia sauti itokayo katika kinywa chake. Kwa maana utakuwa shahidi wake kwa watu wote na mambo hayo uliyoyaona na kuyasikia. Basi sasa unakawilia nini? Simama ubatizwe, ukaoshe dhambi zako zote, ukiliitia jina lake. Neno la Bwana.
Enendeni ulimwenguni mwote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Enendeni ulimwenguni mwote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Katika Injili ilivyoandikwa na Marko. Yesu alionekana na wale 11 akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio: kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya. Neno la Bwana.